Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
pokea sifa, hakuna mwingine, hakuna. Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
pokea sifa, Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuinamia Yesu, tunakusifu Yesu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea, pokea wa mabwana,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
pokea sifa, hakuna, hakuna. Chapie Yesu makofi, anastahili sifa. Haleluya. Hey, Yesu, Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Ai. Oh, pokea sifa. Mungu unatupenda, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetusamehe, umetukubali, nani kama wewe Yesu? Hakuna mwingine kama wewe Yesu. Pokea sifa, pokea sifa, hakuna mwingine,
Pokea sifa hakuna mwingine aliye kama wewe.
hakuna mwingine. Pokea sifa, pokea
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine
aliye.
kama wewe.
Pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
hakuna mwingine. Haya, unaweza kucheza kwa Yesu sasa. Haya, Yesu, tunacheza kwa ajili yako. Hey, hey, hey.
Hey.
Amen. Hey. Vigelegele kwa Yesu. Oh, pokea sifa,
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
pokea sifa, hakuna mwingine. Yesu, pokea sifa.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Cheza kwa Yesu juu chini. Twende, twende. Haleluya. Yesu, tunasujudu mbele zako tukisema hakuna kama wewe. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Twende. Haleluya. Shangilia Yesu tena. Inama mbele zake. Yesu unastahili sifa. Hey. Sifa. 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 Umezungukwa na sifa. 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 Umezungukwa nazo sifa. Umezungukwa nazo sifa. Umezungukwa na sifa. Yesu. Umezungukwa na sifa. Umezungukwa na sifa. Yesu. Umezungukwa na sifa. Umezungukwa na sifa. Umezungukwa na sifa.
Hey.
Umezungukwa na sifa. Cheza kwa Yesu.
Hey. Woo!
Shangwe kwa Yesu. Yes, yes.
Aibo. Ay, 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 ay. Oh. Aha. Usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Usifiwe Yawe. Na kitambaa hivi. Usifiwe. Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Ah, bado sijaona.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Aya, usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Ah, usifiwe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe. Usifiwe. Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Hey, kabla hujazungusha.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe Yawe. Haya, twende kulia.
Usifiwe Yahweh.
Ehe, haya. Ehe. Usifiwe Yawe. Usifiwe. Usifiwe Yawe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe.
Usifiwe Yahweh.
Usifiwe.
Usifiwe Yahweh. Usifiwe Yahweh. Haleluya. Yesu unastahili.
Eh.
Yako Yesu. Shangilia tena Yesu. Endelea kumshangilia Mungu, anastahili sifa. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau.
Na haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike moyo ulio ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, na wewe, na wewe. Bwana, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, na wewe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, e Baba, finyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange, finyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, finyange, nifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, finyange, nifanye
Fanye kama wewe
e Baba, wakinitazama.
wakinitazama wakuone wewe, Baba yetu na Mungu wetu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, heshima hii ni yako, sifa hizi ni za kwako Mungu. Sisi ni kazi za mikono yako, nasi tunachukua nafasi hii kukutolea dhabihu ya midomo yetu, shukurani zetu kwa matendo yako makuu, kwa pendo lako la ajabu ambalo unaendelea kulionyesha katikati ya maisha yetu kwa namna isiyo ya kawaida. Asante kwa wema na fadhili zako nyingi. Asubuhi na mchana wa leo tuko mbele za uso wako saa hii, tunaendelea kujinyenyekeza kwako Mungu, ili uendelee kutuumba na kututengeneza. Mimi nitoe, wewe ni mfinyanzi, tufinyange tena, tutengeneze kama vile unavyotaka tuwe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Bwana, tunanyenyekeza mbele za uso wako muda huu, kukurudishia sifa na shukrani mbele za kiti chako cha enzi, kwa sababu ya uaminifu wako unaoonyesha kwetu kila inapoitwa leo. Pokea sifa Jehova Mungu mtakatifu, mwenye mamlaka na uweza. Tunakuinulia utukufu na sifa na heshima Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima na utukufu na enzi na mamlaka na kushinda. Kuna yeye aliye juu. Haleluya. Amen. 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 Wiki hii tumekuwa na baraka kutoka kwa Mungu na wageni wetu mbalimbali na watumishi wa Mungu ambao wamekuja hapa, wamekuwa wakihudumu semina tangu siku ile ya Alhamisi mpaka jana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Neema hiyo na upako huo bado upo asubuhi na mchana wa leo. Nami nichukue nafasi hiyo sasa nimkaribishe mchungaji Benti ambaye atatukaribisha watumishi wa Mungu hao kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Bwana apewe sifa. Lakini nimepewa furaha na heshima ya kumkaribisha mhubiri siku ya leo. Sisi kule Sweden tunamtambua kama mchungaji. Nyinyi na sisi FPCT tuwatambue akina mama kama wachungaji moja kwa moja. Naamini kwamba hiyo siku itakuja, lakini wazazi wenu wa kule Sweden tumeshafika huko, tunawasubiria sasa, na nyinyi watoto wetu tufike hapo. Lakini mchungaji Maria yeye ni mishonari, ni mchungaji, ni mwalimu, mwalimu mkuu, ana vyeo vingi, lakini yeye hajali sana vyeo. Anachojali yeye ni ile huduma. Na unajua kuna watu ambao wanawaka kwa ajili ya kitu fulani, alafu kuna wale wakereketwa wenyewe, yani ni zaidi ya kuwaka vile. Wengine tunaweza tukajitahidi kwa jambo fulani, tunaifanya, tunaipenda, lakini wengine wanafanya kwa moyo wao wote. Yaani kama hakuna njia watatafuta wapasue njia kwa ajili ya jambo hilo ili huduma iweze kuendelea. Na huduma ambayo Mungu amempatia ni kwa ajili ya huduma watoto na vijana, na hasa watoto. Na yeye ni missionary ambaye anakuja mara kwa mara katika nchi hizi za Afrika Mashariki na Kati, anazunguka kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste na anakusanya walimu na wakati mwingine watoto, anakutana nao, anawafundisha. Na kwa bahati tumekuwa naye hapa Tanga kwa hizi siku chache ndani ya wiki hii. Mimi kwa bahati mbaya, kutokana na hali ya afya, nimeshindwa kuwepo, ningependa niwepo, lakini leo nitapata kumsikiliza. Naamini kwamba Mungu amempatia ujumbe kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa lake, na ninaomba ukae na moyo wazi na usikilize kwa makini. Inawezekana kwamba hata hubiri kama ulivyozoea wewe mhubiri wa Kitanzania anavyohubiri, lakini atakupa kitu ambacho kitakusaidia wewe na uzao unaokuja na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo nimkaribishe sana Maria, karibu hapa Tanga, tuhudumie kwa neno la Mungu. Tunasubiri kwa hamu kujua haya mambo ni mambo gani, na tunaamini kwamba neno la Mungu nalo lipo litatuhudumia. Na una mkarimani wako dada Agnes ambaye tunamjua wote, karibu na wewe, na Mungu awabariki sana.
That just lift up what we want to hear from God today.
Hebu tuinue kile ambacho Mungu anataka, tunataka kusikia kutoka kwa Mungu.
Let's sing together and you can follow us also.
Hebu tuimbe pamoja na wewe unaweza ukafuatisha.
Yesu nakupenda sana. Yesu nakupenda sana. Ukaribu daima
nakuhitaji.
Sana. Yesu nakupenda sana. Ukaribu daima nakuhitaji. Amen.
Amen.
I have had a word from the Bible that I have repeatedly returned to. I have come back to that word a lot for quite a long time.
Ya, nimesikia neno kutoka kwa Bwana na nimekuwa likinijia na nikiliendea mara kwa mara.
It is the Bible passage about the fruit of the Spirit.
Ni kifungu cha Biblia ambacho kinaongea habari ya tunda la Roho.
And I have really, really been digging into this word.
Na nimekuwa nikichimba, nikitafuta kwa ziada juu ya neno hili.
And I found out that there are a lot of important things for us.
Na niliona hapo kuna mambo muhimu sana kwa ajili yetu.
So I want us to read from Galatians 5:22 to 23.
Kwa hiyo ningependa tusome kitabu kile cha Wagalatia 20 sura ile ya 5 kuanzia mstari ule wa 22 hadi 23.
In English it says, and Agnes will follow in Swahili then. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Ni Galatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo hayo kama hayo hakuna sheria.
Fruit grows on a tree.
Matunda yanakuwa katika mti.
If we had a tree here,
Kama unakuwa na mti mahali hapa,
a mango tree,
kama mti wa mwembe hivi,
what would be growing, what fruits will be growing on this tree then?
ni matunda gani yatakayotoka katika mti huu wa mwembe? Mango.
Maembe, yes. We would have a maembe on the tree.
Kwa hiyo tutapata maembe katika mti huu.
Yes. And here, if we had an avocado tree, what would be growing on that tree then?
Ndio.
Avocado tree.
Kwa hiyo
Oh, sorry, sorry, sorry.
ukiwa na mti ule wa maparachichi, unategemea kitu gani kiote hapa?
Parachichi. Can any other fruit be growing on this mango tree than mangoes?
Je, kuna matunda mengine yoyote yanaweza yakakua katika mti huu wa mwembe?
No. It is impossible. It will be mangoes.
Haiwezekani, itakuwa ni maembe tu katika huu mti.
Because the nourishment from this trunk will go out and it will become mangoes. The nourishment from this trunk here will go out and it will become mangoes.
Kwa sababu huu mti kutoka kwenye shina lake utakuwa na mwisho wake ni maembe.
Yes. So there cannot be avocados on the mango tree.
Kwa hiyo haiwezi kuwa maparachichi katika mwembe.
No, it can't.
Hapana.
Jesus talked about in parables a lot.
Yesu amekuwa akitufundisha katika mifano mara nyingi.
We can read a lot of parables in the Bible.
Tunaweza tukasoma mifano mingi sana katika Biblia.
And if we take the parable of the tree,
Kwa hiyo tunapoangalia katika mfano huu wa mti,
and let's say here that the tree here is God.
hebu tuangalie sasa mfano tunapoangalia mti kwamba huu mti sasa ndio Mungu.
So this trunk here of God is very, very strong.
Kwa hiyo hili shina hili ambalo ndio Mungu liko imara sana.
It has very, very deep roots.
Linakuwa na mizizi iliyoenda ndani sana.
And on this tree,
Kwa hiyo huu mti wote,
we as Christians are the branches.
kwa hiyo sisi kama Wakristo ndio yale matawi ya huu mti.
If we as Christians take the nourishments from God as the trunk,
Kwa hiyo sisi kama Wakristo tutakapopata vile virutubisho vinavyotoka katika huu mti ili shina kama matawi, tukapata hivi virutubisho,
What fruit will be growing on our branches then?
ni matunda gani hayo yatakayotoka katika haya matawi ambayo ndio sisi?
It has to be the fruit of the Spirit, isn't it?
Kwa hiyo lazima yatakuwa ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ni kweli hivyo eh?
So if we stay close to God, if we are stuck here in the trunk, we get our nutrition from the trunk, God.
Kwa hiyo kama tutajiungamanisha vizuri na Mungu ambayo ndio hili shina na kupata vile virutubisho vyote kutoka kwa Mungu kama matawi,
He will make us grow the fruit of the Spirit.
kwa hiyo Mungu atatufanya tuzae, tukue na kutoa haya matunda ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Yes. But we have an issue.
Lakini kuna jambo, tuna mambo.
We are human.
Sisi ni wanadamu.
We have cultures.
Tuna tamaduni zetu.
We live in a society.
Tunaishi katika jamii tofauti tofauti.
We see in social media, we see in TV.
Tunaona vitu vingi katika TV na katika mitandao hii ya kijamii.
A lot of other things that affect us
Na vitu vingi sana ambavyo vinatuathiri kwa namna moja au nyingine.
in another way than the Bible wants to affect us, to influence us.
Ambapo kwa upande mwingine Biblia pia inatakiwa ituathiri.
Yes, that is our issue.
Hiyo ndilo jambo.
Because a lot of times we fill ourselves
Kwa sababu mara nyingi tumejilisha au tumeingiza mambo fulani kwenye maisha yetu
with a lot of other impacts than from God.
kwa vitu ambavyo vina athari tofauti tofauti.
And that then we risk not to be able to give the fruit of the Spirit because our nourishments come from other sides.
Na hiyo ni kwa hiyo na hiyo sasa inatuingiza katika hatari ya kutofikia lile lengo la kutoa yale matunda ambayo Mungu anatutaka tuyatoe.
So, to be able to grow the fruit of the Spirit, we must stay close to God.
Kwa hiyo ili tutoe yale matunda ya Roho Mtakatifu lazima tuwe karibu na Mungu.
When we do that and get our nourishment from the Bible, from God, in praying,
Kwa hiyo tutakapofanya hivyo tukapata vile virutubisho kutoka kwa Biblia au kwa Mungu, inakuwa hivyo.
the only fruit that can come on our branches will be the fruit of the Spirit.
Kwa hiyo matunda yale yatakayotoka katika matawi ambayo ndio sisi yatakuwa matunda la Roho.
And that is our prayer.
Na hayo ndio maombi yetu.
Amen. Yes.
Ndio.
Today, I want us to take a closer look at the fruit of the Spirit.
Kwa hiyo leo nataka tuangalie kwa karibu kwa habari ya tunda la Roho.
Because I believe that this applies both as you and me as individuals,
Kwa sababu unajua hii ni halisi inafanyika, ni kitu halisi kwako na kwangu mimi kama mtu binafsi.
but also as us as a church.
Lakini sio kwa mtu binafsi tu, lakini kama kwa ujumla wetu kama kanisa.
Because we want to grow the fruit of the Spirit.
Lazima kwamba tunda hili la Roho likue katika matawi yetu.
So let's look at the fruit.
Hebu tuangalie haya matunda.
Upendo. That is the first that is told us the fruit of the Spirit.
Hilo ndio tunda la kwanza ambalo tunafundishwa kama tunda la Roho.
Love.
Upendo.
A while ago, I asked one of my absolutely best friends in Kenya, I asked her something.
Kwa hiyo nilimuuliza rafiki yangu mmoja miaka fulani hivi huko Kenya.
I asked her, Lina, how do you know that God loves you?
Nikamuuliza huyu Lina kwamba unajuaje Mungu anakupenda?
Lina is 9 years old.
Huyo Lina ana miaka 9.
And she has a very natural, strong belief in God.
Na amekuwa na kumwamini Mungu ile ambayo imemjia tu kama mtoto hivyo.
So she said to me, He has created me.
Akaniambia, ameniumba.
Of course he loves me if he has created me. That's what she means.
Akasema ni kweli, najua ananipenda kwa sababu ameniumba.
And I was thinking of this.
for a long time.
Kwa hiyo nikawa na tafakari hili, nafikiria
Because that is how natural it should be, that we should know that God loves us.
kwa sababu hiyo inatakiwa ije tu, yani ile kiuhalisia tu kwamba unajua Mungu anakupenda.
God loves us because he created us.
Mungu anatupenda kwa sababu alituumba
He even made us to be his image on earth.
na ametuumba ili tuwe kwa mfano wake.
And you know, if we have that love from God, if we let it pour in our lives,
Kwa hiyo kama tutapata lile pendo la Mungu, tukapata lile pendo la Mungu na tukaliruhusu kwenye maisha yetu,
the fruit of the Spirit, love, can also grow on our branches
kwa hiyo hata lile tunda la Roho la upendo litakuwa katika matawi ambayo ndio sisi,
to give this love to others.
ili tuweze kutoa hili pendo kwa wengine.
Yes.
Ndio.
Let us read from the Bible again, also something you all know.
Hebu tusome kwenye Biblia kitu ambacho pia unakifahamu.
A very famous place in the passage in the Bible from John 3,
Ni kifungu maarufu sana katika Biblia, Yohana sura ile ya 3.
John 3:16 and 17.
Yohana sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
We read, "For God so loved the world that he gave his only one and only Son, that whoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him."
Yohana 3 mstari wa 16 na 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
The love of God is so big. It's really hard to grasp how big that love is.
Upendo wa Mungu ni mkubwa mno kiasi kwamba huwezi ukaushika, ukaupata vizuri, ukauelewa.
I think that's the closest love I've ever felt in my heart that is maybe a little bit similar that his love for us.
Nafikiri kama kuna upendo ambao kidogo niliuhisi, ambao ni upendo mkubwa, unafanana fanana kidogo na hiyo,
Is the love when I become a parent.
ni ule upendo ambao unaofanana fanana na huo wa Mungu, ni pale ambapo nilianza kuwa mzazi.
I have 4 sons.
Nina watoto wanne wa kiume.
And these boys are, I love them so much.
Hawa wavulana ninawapenda sana.
So, even if they were in a house, a burning house,
Hata kama ikitokea labda wako ndani ya nyumba inayoungua,
if the only possibility to save them from the flames would be that I ran into the flames to grab them and take them out,
na kama kuna uwezekano wa kuwaokoa ni mimi kuingia na kuwatoa humo, ningefanya hivyo,
I would do that. Because their lives are more, more precious than mine is.
kwa sababu maisha yao ni ya muhimu sana kuliko ya kwangu.
That is a little bit of the love that I can feel that God has for us, but his love is much bigger.
Kwa hiyo kwa nafasi yangu hiyo kama mzazi, ndio kidogo huo upendo ndio kidogo naweza nikauhisi hisi ule upendo wa Mungu ulio mkubwa sana.
God's love is so big for us.
Upendo wa Mungu ni mkubwa mno.
In Matthew 22:37 to 39, Jesus says,
Katika Mathayo sura ile ya 22,
Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. And the second is, love your neighbor as yourself.
Mathayo 22 mstari wa 37 na 38 unasema, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu Tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
This is the fruit we are called to bear.
Hili ndio tunda ambalo tunapaswa sisi kulitoa au kulizaa.
The fruit of loving others, of caring for others.
Upendo, kupenda wengine, tunda la upendo.
You know, if we take the nourishment from God,
Kama tutachukua virutubisho vile viasili kutoka kwa Mungu,
there is no room for selfishness.
hakutakuwa na nafasi ya ubinafsi.
If we truly live by that command and we take the nourishment from Him,
Kama kweli tutaishi katika amri hii na kuhakikisha kwamba tunapata vile virutubisho kutoka kwa Mungu,
there's no room for jealousy
hakutakuwa na nafasi ya wivu, hakutakuwa na hasi ya kuchukiana.
or hatred or a desire of personal praise. Want the other to praise me. That is not there.
Kwa hiyo hakutakuwa na ile hali ya kutaka mtu fulani kujivunia.
If we stay close to the trunk of God to just take the nourishment from Him,
Kama tutakaa katika hili shina ambalo alianzia Mungu na kuchukua vile virutubisho vya kiungu,
the fruit of love will come on our branches.
lazima ili tunda la Roho litakuwa katika matawi ambayo ni sisi.
We human, a lot of times we struggle
Sisi kama wanadamu mara nyingi tumekuwa tukihangaika, tukipambana
to see what we can rejoice for.
kwamba tuone ni katika jambo gani tutapata furaha kwalo.
A lot of times we just see the problems.
Mara nyingi tunaona matatizo au changamoto.
We see what we don't have instead of what we have.
Tunaona vile ambavyo hatuna zaidi ya vile ambavyo tunavyo.
But the gratitude and joy are very connected to love.
Lakini furaha inaungamanika sana na upendo.
Yes. So the next is
Kwa hiyo inayofuata ni furaha.
joy. Yes.
Furaha.
In Psalms 118 and 24 it says,
Katika kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 118 mstari wa 24. Zaburi 118 mstari wa 24 unasema.
"This is the day the Lord has made, let us rejoice and be glad in it."
Unasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia.
So let's try to keep to the trunk, get the nourishment of joy in our lives,
Hebu tujitahidi kujiungamanisha na hili shina ambalo ni Mungu ili tuweze kupata vile virutubisho vya furaha.
of gratitude, of thankfulness.
Virutubisho hivyo vya furaha pamoja na shukurani.
When we teach children,
Tunapowafundisha watoto,
we always teach them to say thanks first.
tunawafundisha zaidi waseme asante kwanza,
To give thanksgiving, to give grace to Lord, praise Lord first.
kumshukuru Mungu na kumpa sifa Mungu.
And then we go to the prayer.
Alafu baadaye ndipo waende kwenye maombi sasa kuhitaji vitu.
The thankfulness and joy is the fruit of the Spirit.
Kwa hiyo shukurani na furaha ni tunda la Roho.
Next,
Inayofuata
we have peace.
ni amani.
Amani. The peace can be an inner peace.
Amani inaweza ikawa amani ya ndani,
And peace can also be between people, between tribes, between countries.
Lakini inaweza pia ikawa kati ya mtu na mtu, kati ya nchi na nchi, hivyo.
In John 14 and 27, Jesus says,
Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27,
Peace I leave with you, my peace I give you.
inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa.
Grace is essential for someone who lives with inner peace.
Kwa hiyo neema ni matunda ambayo ya mtu anayeishi katika amani.
So if I have peace inside, I will also be full of grace.
Ninapokuwa na amani ndani yangu, lazima pia itatoa neema.
I will be merciful.
Nitakuwa mtu wa rehema.
And that is also a person who gives love.
Sorry.
That is also a person that is able to give love to others.
Na huyo ndio ambaye mtu anaweza pia akatoa pendo au akawapenda wengine.
So you see how it's all connected to each other.
Kwa hiyo unaweza ukaona hivi vitu ambavyo vinaingiliana, vinategemeana.
The love, the happiness, the peace.
Upendo, furaha na amani.
When we take our nourishment from the trunk into our branches, this is the fruit we can bear.
Kama tutachukua vile virutubisho kutoka katika hili shina ambalo ni Mungu, lazima sisi kama matawi tutoe haya matunda.
Amen.
Amen.
We also have the next one,
Tunayo nyingine,
the patience.
uvumilivu.
Patience is to, I have to confess that this is the hardest fruit for me.
Uvumilivu, lazima nikiri kwamba hili ni tunda ambalo kwangu ni gumu.
I think it's different what kind of fruit that is hardest to grasp.
Kwa hiyo nafikiri ni kati ya tunda ambalo kidogo ni gumu katika kulipata.
But in that way, I'm very Swedish.
Lakini katika namna hiyo ndio ni ile asili yake ya kuwa Mswedish.
I really had to keep to the trunk to get the patience in my life.
Kwa hiyo nahitaji kuendelea kujiungamanisha na ili shina ili hiyo tunda iwepo.
In Hebrews 10 and 36 it says,
Katika Waebrania,
you need patience so that you will do the will of God. Patience you will receive, then you will receive what he has promised. It was maybe we'll see what it says.
kwa hiyo unahitaji uvumilivu. Naomba nisome hiyo Waebrania 10 mstari wa 36 unasema, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo katika kufanya mapenzi ya Mungu tunahitaji hii uvumilivu.
Yes. So, if we have the tree here now,
Kwa hiyo tuje hapa kwamba unapokuwa una mti hapa,
and we have the mango tree here,
alafu hapa tena una mti ule wa maembe,
it has, if I put a seedling here
kama nitaweka hapa ile miche katika udongo mzuri, itakuwa
in good soil, it will grow and it will become a big tree.
na baadaye itakuja kuwa mti mkubwa.
But I will not have the tree tomorrow, will I?
Lakini sitapata huo mti kesho, ni kweli eh?
No, it takes quite a long time for the tree to grow to become a big tree.
Inahitaji muda mrefu kwa huu mche kukua na ukaja ukawa mti mkubwa.
We need to have patience.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na uvumilivu au saburi.
So, I'm thinking like this. I love my shamba.
Kwa hiyo naifikiria hivi, mimi napenda shamba langu.
And when I grow the seedlings,
Ninapopanda miche,
I have them in a special place in my shamba where I call them the nursery.
ninakuwa na hiyo miche yangu mahali fulani hivi ambapo panaitwa kitalu.
And then I can put them out In the shamba
Kwa hiyo naweza kuchukua hii miche kutoka kwenye kitalu kupeleka shambani
or in the field.
au kwenye eneo lolote lile.
Where do I need to put most work, most care of my seedlings? Is it in the nursery or is it in the field?
Ni mahali gani ambapo nahitaji kuweka juhudi na nguvu nyingi? Ni hapa kwenye hiki kitalu au ni huku shambani?
Yes, when they are small. If I don't give them water, they will die very fast.
Kwa hiyo kama sitaipa hii miche hapa kwenye kitalu maji, itakufa.
I need to take care of them every day.
Kwa hiyo lazima niitunze kila siku.
Give them what they need. Take care of them. Yes.
Kuipa maji na kuitunza, kuijali.
It's the same with the baby.
Ni sawasawa na mtoto.
When I have my little baby, I need to take care of it very, very carefully when they are small.
Kwa hiyo ninapokuwa na mtoto mdogo nahitajika kumchukulia kwa uangalifu mkubwa sana anapokuwa katika umri huo.
And when they grow, they will make it a bit more and bit more and bit more on their own.
Kwa hiyo lakini wanapokuwa baadaye wenyewe wanaweza kujitegemea tegemea.
My youngest son is 22 and the oldest turns tomorrow, he turns 30.
Mtoto wangu yule mdogo sasa hivi anaingia wa 22 miaka na yule mwingine kesho anatimiza miaka 30.
They can make it on their own now.
Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kujisimamia wenyewe.
But I gave them a lot of care and love when they were babies.
Lakini niliwapa upendo na kuwajali na matunzo wakati wakiwa wadogo.
It's the same with the church.
Ni sawasawa na kanisa.
We need to give the nourishments to the babies, to the children.
Kwa hiyo tunahitaji kutoa vile virutubisho kwa watoto.
They need a good teaching about God.
Wanahitaji mafundisho mazuri kuhusu Mungu.
They need that we pray for them as you did here when we prayed for them when they were going to Sunday school.
Wanahitaji maombi kama vile tulivyofanya asubuhi hapa.
They need a really good Sunday school to learn to know Jesus as their best friend.
Wanahitaji Sunday school nzuri ili wajifunze Yesu kama rafiki yao mkubwa wa karibu.
And they will grow strong
Na kwa kufanya hivyo wataimarika.
as Christians, so they can meet the field later on.
Ili ya kwamba hata wakija huku shamba kubwa basi waweze kujisimamia.
So they can be strong Christians in life.
Ili waweze kuwa Wakristo thabiti katika maisha yao.
Amen.
Amen.
You know, I was counting a little bit a while ago. I was counting, doing some mathematics.
Nilikuwa kidogo nikifanya mahesabu
Because some people says things in my church and I had to count a little bit.
kwa sababu watu fulani walisema mambo fulani kwa habari ya kanisa yangu, nikawa najaribu kufanya mahesabu.
So I was counting. I have been saved for 42 years.
Nikawa nimehesabu kwamba nimekuwa nikitumika kwa habari ya miaka 40.
And I go to church at least 40 Sundays per year.
Na nimekuwa nikienda kanisani angalau mara 40.
At least 40 or 52, at least 40.
Jumapili kama 40 hivi amekuwa akihudhuria kanisani.
So, all these years,
Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo
I have heard 1,600 preachings.
nimesikia mafundisho 1600.
Mia sita.
Mia sita.
I've heard a lot of preaching.
Nimesikia mafundisho mengi sana.
You know, I should be very Shiba.
Kwa hiyo nafikiri nilipaswa niwe nimeshiba sana.
It is okay for me now to just sit and give the time for the young people to hear the gospel in their way, what they need to hear.
Kwamba sasa ingekuwa labda ndio wakati wangu wa kutulia na kuwaacha sasa vijana wadogo waweze kusikia neno la Injili.
Maybe it's not always what I want, but it is what they need.
Nafikiria mara nyingi labda sio kwamba kile ambacho mimi sasa nataka, lakini wao hawa kizazi kipya wanachokihitaji.
So my friend, let us have the patience with the young people.
Kwa hiyo niombe kwamba tuwe na uvumilivu na hawa vijana wadogo.
Let's give room for them.
Tuwape nafasi
to learn, to try,
wajifunze, lakini wajaribu pia kufanya baadhi ya mambo,
to follow where God wants to lead them.
kufuata kile Yesu anataka waishi.
And let us stand behind and just lift them in prayers, help them to.
Lakini sisi tukae nyuma tukiwa tunawasaidia kwa maombi na kuwasaidia kwa namna nyingine.
Amen.
Amen.
Yes. Next is kindness.
Inayofuata ni utu wema.
It's wema.
Utu wema, wema.
Kindness.
Utu wema, wema.
A friend of mine in Kenya,
Rafiki yangu kule Kenya
he works with customer care.
anafanya kazi kama mhudumu.
He teaches in like Aga Khan hospitals and different places to teach the staff how to treat patients, customers, yeah, like that.
Kwa hiyo amekuwa akiwafundisha wale wahudumu wale wanaopokea, wako mapokezi wale katika hospitali mbalimbali, namna ya kupokea watu vema.
And his ministry is taken from the Bible.
Kwa hiyo hiyo huduma yake ilizaliwa hapa kwenye Biblia.
So he usually say that his slogan is serving with a perfect heart.
Moto wake ni kwamba kuhudumia katika moyo ulio safi, usio na shida, kuhudumia kwa moyo safi.
He once shared a story with me that I won't forget it.
Alinishirikisha hadithi fulani ambayo siwezi kuisahau.
It was when he was teaching in one of the hospitals, the staff there,
Ni kwamba wakiwa anafundisha wale wahudumu katika hospitali fulani,
and he was doing it many times.
na amekuwa akifanya hivyo mara nyingi,
So he had been teaching a group of nurse assistants.
akawa wanawafundisha wale manesi wasaidizi.
And later on, then some months after that,
Alafu baadaye, baada ya miezi fulani,
one of the nurses came to him.
nesi mmoja akamwendea
Ah, thank you for the teaching you did for us.
akamwambia, asante kwa mafundisho uliotupa,
You have changed my life completely.
umebadilisha maisha yangu kabisa.
And he was thinking, wow. So he asked, what has happened?
Yule kaka akasema, nini kilitokea?
And then she told him.
Akamwambia yule nesi,
She told him, before, oh, she said like this, I have never been giving anything from a patient.
akamwambia sijawahi, kabla nilikuwa sijawahi kumpa mgonjwa kitu chochote, haijawahi kutokea.
Never ever. I've never been giving. I've never been given. I've never received.
Given. Sijawahi kupokea chochote kutoka kwa mgonjwa.
Received. Yes. Uh-huh, he said. And then she told him, you know, when I came, for example,
Akasema ninapokuja kwa mfano,
I came to a patient here.
ninakujaga kwa mgonjwa namna hii.
So I came, the patient was there. Here is a tray with food.
Hii ni ile tray ina chakula.
I just opened the door.
Huaga nafanya tu nafungua mlango naweka hiyo tray ya chakula.
I put the tray and then I walked out.
Alafu nikishaweka hiyo tray naondoka zangu.
Aha, he said. And how do you do it now after the training?
Akamwambia, aha, sasa hivi unafanyaje?
She said, yes, I come with the tray.
Akasema lakini sasa nakuja na tray,
Then I knock at the door.
nagonga mlango,
And I open the door. Hodi,
alafu nikifungua mlango nasema hivyo, hodi,
I'm coming with the lunch for today.
nakuja na chakula hapa.
It is rice and beans and some cabbage.
Oh, ni wali na maharage na kabichi,
And there is also water to drink.
lakini pia kuna maji ya kunywa.
Karibu sana. Tell me later when you are ready. I will bring it out.
Anamwambia haya, karibu sasa, na niambie baadaye ukimaliza ili nije niondoe.
Have a good lunchtime.
Uwe na wakati mzuri wa chakula cha mchana.
And then I walk out.
Alafu sasa ndio naondoka zangu.
Huh? And now, she said, people come with chocolate to me.
Kwa hiyo sasa watu
Na maana wagonjwa wanakuja na vitu kama hivyo chocolate.
I have even received money
Pia nimepokea pesa kutoka kwao.
because people, they seem to love me.
Inaonekana watu sasa wananipenda.
Imagine the small change
Hebu fikiri badiliko hilo dogo
was that she showed kindness
ambalo limeonyesha upendo, wema,
and people were happy with her.
na watu wakawa na furaha naye.
That is what happens when we show kindness.
Kwa hiyo hicho ndicho kinachotokea pale ambapo tunaonyesha wema,
Goodness.
fadhili.
I always thought I could not see the difference between kindness and goodness.
Mara nyingi napata changamoto kuona tofauti kati ya wema na fadhili.
But now when I've thought a lot about it, I found something.
Lakini kwa sasa ambapo nimepata muda mwingi wa kutafakari sana,
I think like this.
nafikiria hivi,
Kindness is how we treat people.
wema ni ile namna tunawafanyia wengine.
If we see people, if we affirm them,
Tunapowaona watu na kuwatambua,
kindness is for free.
wema unakuwa ni kitu bure.
It's just to be kind.
Yaani ni kitu tu cha kuwa na wema.
Goodness is the next level
Lakini fadhili ni hatua nyingine ya juu,
when we also act.
ambapo sasa hapo unachukua na unafanya na tendo.
So if I would be kind to Agnes, I would say, "Oh, Agnes, I'm so sorry you are hungry."
Kama ninakuwa na wema kwa Agnesi, nitamwambia tu, oh, pole Agnesi, una njaa.
I would care, I would show her that I see her, I affirm her.
Nitamuonyesha tu kwamba nimemuona kwamba ana njaa, hivyo nimetambua.
But if I also have the goodness, I will also act and say, let's go and take something to eat together.
Lakini kama nina fadhili, sitaishia hapo, nitamwambia oh, twende basi ukapate chochote.
So I'm thinking if we have the example of the Good Samaritan.
Kwa hiyo mfano nikiangalia ule mfano wa Msamaria mwema,
The Good Samaritan came, saw the man that was hit badly.
yule Msamaria mwema alikuja akamwona yule mtu katika ile hali yake mbaya,
He showed kindness
akaonyesha wema
because he stopped, he checked,
kwa sababu alisimama akamkagua yule mtu akamwangalia,
but then he took it to the next level. He showed goodness.
lakini haikuishia hapo, akachukua hatua nyingine ya fadhili.
He showed goodness. He took him, he cleaned his wounds, he took him on the donkey, they went to an inn, he paid for him there.
Alimchukua akasafisha vidonda vyake, akamchukua pia akampeleka na kule kwenye ile nyumba ya wageni.
Kindness is for free.
Kwa hiyo wema ni bure,
Goodness can cost us something.
lakini fadhili ina gharama.
Not just money.
Sio pesa tu,
It can be costing us time
hii inagharimu muda, inaweza
or care.
ile kujali.
To be good, it is to act.
Kwa hiyo kuwa na fadhili ni kufanya kitu.
And to have that nourishment from God in our lives, so we are filled with kindness, so we can do goodness.
Kwa hiyo hapa siri ni ile kuwa kuchukua virutubisho katika ili shina ambalo ni Mungu, ili kwamba tuweze kuwa na wema na tusiishie tu kwenye wema, tufikie fadhili.
So we through this, the Spirit can show, the fruit of the Spirit can show kindness and act in goodness.
Kwa hiyo tunda la Roho linaweza likaonekana. Sorry.
Amen. Let us also just read from James 2:17 to 18 on this topic.
Hebu tusome kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 17.
Faith by itself, if it is not If it doesn't come with actions, it's dead. But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you faith by the deeds.
Yakobo sura ya 2 kuanzia mstari wa 17 na wa 18 unasema hivi: vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
We can never be saved by our deeds.
Hatuwezi kuokolewa kwa matendo yetu.
Salvation is just because of Jesus.
Wokovu ni kwa sababu tu ya Yesu.
We cannot do anything to get salvation ourselves.
Hatuwezi kufanya chochote kile ili tupate wokovu kwenye maisha yetu.
It is just because of believing and confessing that we can become saved.
Tunaokoka kwa kuamini, tunakukiri.
We can just receive it.
Tunapokea tu wokovu kwa imani.
But when our branches are connected to the trunk,
Lakini matawi yetu yanapoungamanishwa na hili shina,
the nourishment will come out
basi vile virutubisho vitatoka kutoka kwenye shina
and the fruit of the spirits can be growing on our branches.
kuja kwenye matawi ambayo ndio sisi, na haya matunda yatakuwa na kunawiri.
Next is faithfulness. Sorry.
Nyingine ni uaminifu.
I must say faithfulness is a sweet fruit. It's a very sweet fruit.
Na nataka niseme kwamba uaminifu ni tunda tamu sana,
And it's an evidence of a relationship with God
na ni uthibitisho wa mahusiano mazuri na Mungu.
that fills us with this patience and commitment and friendship.
Kwa hiyo hii inaambatana na
It fills us with the patience, the commitment, and the friendship.
inajaza pamoja na fadhili, lakini na mahusiano na ile commitment, kujitoa.
I want us to, I will not read it, but I will tell the story from 2 Kings 4:1-7.
Hatutasoma, lakini nataka niwaeleze hadithi kutoka kitabu kile cha Wafalme wa Pili.
The story is about a woman.
Hii hadithi ni kuhusiana na mwanamke.
She was a widow.
Alikuwa ni mjane huyu mwanamke.
Her husband had died and he had left huge debts after him.
Mume wake alikufa na alikuwa ameacha madeni makubwa sana.
Now the woman was scared.
Kwa hiyo huyu mwanamke akawa anaogopa.
She knew about the debts and she was thinking, now they will take everything I have.
Alijua kwa habari ya yale madeni ambayo mume wake aliacha, na akawa na wasiwasi sasa kwamba wanaweza wakachukua vitu vyake vyote.
And the risk is also that they will take my sons as slaves.
Na alikuwa anajua kwamba kwa hilo wanaweza wakachukua watoto wake kama watumwa.
She was so scared and she went to the prophet Elisha.
Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi sana, akaenda kwa mtumishi wa Mungu Nabii Elisha
And she asked him for help.
na akawa ameomba msaada kwake.
He said something that we might think it's at least interesting.
Alisema kitu fulani kile ambacho mimi nakiona ni kitu cha kushangaza, cha kufurahisha.
So he said, what do you have?
Huyo Elisha akamuuliza, una nini?
What do you have?
Una nini?
She had to think, what do I have?
Huyu mwanamke ilimlazimu afikiri ana kitu gani.
She was thinking, that is the problem, I don't have, I have debts.
Akaona kwamba hilo sio tatizo, kwamba mimi nina madeni.
So she was thinking, what do I have? Yes, I have a little, little, little mafuta hapa.
Kwa hiyo alilazimika kufikiri na akapata jawabu kwamba anayo mafuta kidogo.
So she said, this is what I have.
Na yule mwanamke akasema, hiki ndicho nilicho nacho.
I have a little oil.
Nina mafuta kidogo.
Okay, he said.
Elisha akasema, sawa.
Go to all your neighbors.
Akamwambia, nenda kwa majirani zako wote.
Ask to borrow their sufurias.
Akawaambia, nenda ukaombe vyombo huko.
Take them and put them on the floor in your house.
Alafu uviweke hapo kwenye sakafu yako.
And she gets so many sufurias she borrowed.
Akawa ameomba sasa hivyo vyombo, sufuria hizo.
She put them everywhere.
Akaziweka kila mahali.
And she said to Elisha, yes, now I done that.
Akamwambia Elisha, sasa nishafanya hicho ulichoniambia nifanye.
Now you start pour, he said.
Akamwambia sasa mimina.
And she started to pour.
Akawa na mimina yale mafuta kwenye ile chupa, kwenye vile vyombo, hayo masufuria na vyombo.
And she filled one.
Akajaza ya kwanza, nyingine.
And next. And she filled them all with oil.
Akawa amejaza vile vyombo vyote na mafuta.
The miracle was there because she used what she had.
Muujiza umekuwepo kwa sababu alitumia kile alichokuwa nacho.
And God did the rest.
Na Mungu akafanya yaliyobaki.
So she could sell the oil.
Kwa hiyo angeweza sasa kuuza hayo mafuta
And she could pay the debts.
na kulipa madeni
And she could have a good life now.
na kuwa na maisha mazuri.
What do you have?
Wewe una nini?
What do I have?
Mimi nina nini?
You know, we all have something.
Sisi sote tuna kitu fulani.
We have no love, not, we have knowledge.
Tuna maarifa.
We have experience.
Tuna uzoefu.
We have love.
Tuna upendo.
We have care.
Tuna kujali.
We all have something that we can put in the hands of the Lord, and He will make it increase.
Kwa hiyo tunacho kitu cha kuweka mbele za Mungu na Mungu akakiongeza.
Because God always starts what we have.
Kwa sababu mara zote Mungu anaanza na kile ambacho tunacho.
We are that human people. We can start just to see what we don't have.
Kwa hiyo sisi ni watu, lakini hatupaswi kuona tu yale ambayo hatuna.
But I'm keeping saying to the children, leader of the children, start with what you have.
Nimekuwa nikilisema ili hata kwa watoto kwamba waanze na kile ambacho wanacho.
You have the children, you have your love.
Una watoto, una upendo.
You have your Bible.
Una Biblia yako.
Maybe you can get some cardboard or some manila paper.
Labda unaweza ukawa na maboksi au yale makaratasi makubwa.
You can be creative and do something so your Sunday school will be lovely and fun.
Hii ni kwa walimu ambapo unaweza ukatengeneza kitu kizuri kwa ajili ya watoto wako kwa kutumia hivyo ulivyo navyo.
And you will read, you will take the children to Jesus.
Kwa kufanya hivyo unaweza kuwaleta watoto kwa Yesu.
It always starts in what we have.
Kwa hiyo mara zote inaanza na kile ambacho tunacho.
When we are faithful, God will do the rest.
Kwa hiyo tunapokuwa waaminifu, Mungu atafanya yale mengine.
Next is gentleness.
Nyingine ni upole.
A humble person
Mtu mnyenyekevu
doesn't think less of themselves.
wanafikiri vichache kwa ajili yao.
They simply Yeah, I will say it all, sorry.
Eh?
So we'll get, yeah, this is the hard thing to translate.
Wanajidharau. Hajijali. Hajidharau.
This is the hard thing to change, to interpret this. They simply think of themselves less.
Okay, ni kujidharau.
So, yes. Sorry, Agnes.
Hawajioni hivyo, hawajioni. Asante.
So that means, if I explain it then, it means that I'm not that think, a humble person is not going around, oh, I don't know anything, I don't know anything, I don't have anything, I can't do anything.
Kwa hiyo watu wapole hawawi hivyo kwamba jamani mimi siwezi, sina chochote, mimi ni hivyo, hawafanyi hivyo.
That is not to be humble.
Hiyo sio kuwa mnyenyekevu.
To be humble is to not just think, I want, I need, I will have. That is to not think that way, but to think more of others than myself.
Kwa hiyo ni ile kufikiri zaidi kuhusu wengine kuliko wewe mwenyewe.
So, to have that gift, that fruit of gentleness in our lives is very important.
Kwa hiyo kuwa na hili tunda la upole.
And you know that if we have that gift, that fruit in our lives,
Kwa hiyo kuwa na hili tunda la upole kwenye maisha yetu,
of being gentle, of being humble to people, these kind of people, they gather people around them.
kuwa mpole, watu hao wenye sifa hii mara nyingi wanawakusanya watu, au watu huaga mara nyingi ni rahisi kuwajia,
Because we love to be close to this kind of people.
kwa sababu tunapenda kuwa karibu na watu hawa wenye hili tunda.
A gentle person, a person that has gentleness, is a soft person that we want to join.
Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko hana mambo makubwa, yani ni rahisi kumfikia.
The opposite of gentleness is to be proud,
Kwa hiyo kinyume cha upole ni kuwa na kiburi,
to treat people in a bad way.
kuwafanyia watu vitu vibaya, kutowafanyia vema.
It's not the fruit of the Spirit.
Hiyo sio tunda la Roho.
When we keep to the trunk of God, we can grow this fruit of gentleness in our lives.
Kwa hiyo kama tutajiungamanisha na hili shina ambalo ni Mungu, hili tunda litakuwepo katika maisha yetu.
Amen. Proud people often lead with fear to make others feel afraid. Proud people often lead in a way that makes others feel scared.
Kwa hiyo watu wenye kiburi mara zote wanapoongoza wanawafanya watu wengine wawe na hofu, waogope.
But in the way of leading with gentleness, we will make people want to follow, want to come closer to God instead.
Lakini kama tunaongoza watu tukiwa na tunda hili, watu watapenda kufuata au kutujia na kufuata na kujifunza kwa Mungu.
We don't make people scared. We just want them to feel the love of Jesus, love of God, and come closer to Him.
Kwa hiyo hatupaswi kuwafanya watu waogope, lakini tukiwa na tunda hili watu hawataogopa, lakini watajisikia kuja karibu na kupata pendo la Mungu.
The last fruit
Tunda la mwisho
is self-control.
ni kiasi.
I have two.
Ya Maria na tafsiri mbili, kiasi na kujidhibiti.
What would you take, Bengt? Kiasi is in the Bible.
Lakini uhalisia nafikiri neno hili huku ni zuri zaidi. Linatafsirika. Kwa hiyo tuna kiasi na kujidhibiti.
It says in 2 Timothy 1 and 7,
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7.
For God has not given us a spirit of fear, but a power, love, and self-control.
Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Self-control can look very different for each of us, each one of us.
Kwa hiyo hii kujidhibiti au kiasi inaweza ikatazamika tofauti katikati yetu,
Because we have different personalities.
kwa sababu hatufanani, kila mtu yuko tofauti.
You know, to me, self-control is to keep candy here
Kwa mimi kuwa na kiasi au kujidhibiti ni pale ambapo nimeweka hapa pipi
without not having to eat it all immediately.
Yes.
So if I have self-control, I will keep it off it, not eat it directly, all of it.
Kwa hiyo kama nina pipi hapa siwezi kuzila kwa wakati mmoja zote. Kwa hiyo nitakuwa kidogo.
But for others, there can be other things that are hard to keep off.
Lakini wengine inaweza ikawa jambo lingine.
So to have, sorry.
So you, Maria, if you have sweets here, you can't.
I mean, I have to struggle to not eat it all because I like them.
Yeah, kwa Maria yeye pipi zikikaa hapa kwa sababu anazipenda. Kwa hiyo kwa hii hapa ya kujidhibiti inamhitaji nguvu kwa sababu pipi anazipenda kutokula mara kwa mara. Lakini kwa wengine wetu kila mtu ana kitu chake ambacho kwa hicho lazima ajidhibiti.
For children, it might be that I'm angry with Agnes.
Kwa watoto inawezekana kwamba nina hasira na huyu Agnes.
And now I want to hit Agnes.
Nataka sasa nimpige huyu Agnes.
But I should know from what I have learned of God that
Lakini napaswa kujua kile ambacho nimejifunza kutoka kwa Mungu.
I need to have self-control.
Lazima niwe na kujidhibiti, kuwa na kiasi.
And to me, this picture is a good one.
Kwa mimi hii picha hapa ni nzuri katika hilo.
So this is also how I teach the children, and I try to think this way myself.
Kwa hiyo ninatumia hii ninapowafundisha watoto.
If I'm angry with Agnes,
Kwa hiyo kwamba ninapokuwa na hasira na Agnesi,
I should think stop. Stop.
natakiwa nione hiyo hapa, simama.
I should think wait.
Natakiwa pia nifikiri kwa habari ya kusubiri.
And I should think, what has God taught me?
Alafu nifikiri Mungu amenifundisha nini katika hilo.
Do to others what you want them to do to you.
Kwamba fanya kile ambacho wafanyie wengine kile ambacho wewe unataka ufanyiwe.
And when I have found out that, then I can act.
Kwa hiyo baada ya kuona hilo sasa ndipo ambapo unaweza kufanya jambo fulani au kuchukua hatua.
It's a very good way of thinking in life, in any situation.
Kwa hiyo hii ni jambo zuri sana kwa namna ya kufikiri katika maisha unapokutana na jambo fulani.
Because it's not on just this small level like candy or for a child.
Kwa sababu haipo tu katika hatua hii ya mambo ya pipipipi hizi kujizuia au mambo ya kitoto.
It applies in every situation of our lives.
Lakini hii inafanyika katika maisha mbalimbali katika maisha yetu.
You know, there are many people, many leaders, many politicians, many pastors who has not had the fruit of the self-control in their life.
Kwa sababu kuna watu wengi wakubwa, wachungaji, watu wa kisiasa, watu wa nafasi mbalimbali ambao bado hili tunda la kujidhibiti halipo.
And when we don't have that, the fall can be very, very heavy.
Na lisipokuwepo inakuwa ni mzigo mkubwa sana.
There are temptations everywhere. It's not just candy.
Kuna majaribu mengi, sio tu pipi.
The temptation can be a young girl in the church.
Jaribu linaweza ikawa ni binti mdogo ndani ya kanisa.
Or the temptation can be to take money from the sadaka.
Inawezekana jaribu ni kuchukua pesa kutoka katika pesa za sadaka.
Or the temptation can be to ask for bribes as a politician.
Inawezekana pia jaribu likawa kuomba rushwa we kama mwanasiasa.
What does the Bible say?
Lakini Biblia inasema nini?
How can we think before we act, so we act according to the word of God?
Nini tunapaswa kufikiri kabla ya kufanya, hasa tukihakikisha tunaangalia na neno la Mungu.
So to have the fruit of self-control in our lives
Kwa hiyo kuwa na tunda hili la kiasi na kujidhibiti katika maisha yetu ni muhimu sana.
is very important. And the only way to have it
Na njia ya kulipata hili
on a very high level when the temptations come
na katika viwango vya juu sana pale ambapo majaribu yanakuja
is to stay close to God.
ni kukaa karibu na Mungu.
Amen.
Amen.
Let us read from Galatians again, once more.
Naomba tusome tena ile Wagalatia 5.
But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Galatia 5:22 na 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, Utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
And you know, it's something that is very, very good. It's something that is very good. It says fruit, one fruit. It doesn't say fruits. Or does it in the tunda, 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 not matunda, tunda.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi, haisemwi matunda, ni tunda. Ni tunda.
So all of this is one fruit.
Kwa hiyo hivi vyote ni tunda moja.
We can't just choose if we want to, if we take the nutritions from the trunk, from God.
Kwa hiyo unapochukua virutubisho kutoka hili shina ambalo ni Mungu, sio kwamba unatakiwa, huwezi kuchagua kwamba nataka hiki au hiki.
No. If we have are filled by the Holy Spirit,
Kwa hiyo kama umejazwa na Roho Mtakatifu,
we will have all of this.
utakuwa na hivi vyote hivi, kwa sababu ni tunda moja.
Because it's one fruit. We can't just choose, oh, I will have love.
Huwezi tu kuchagua kwamba okay, mimi niwe na upendo.
No. If we stay close to God
Hapana. Lakini kama tutakaa karibu na Mungu,
and take the nourishment,
tukala hivyo virutubisho kutoka kwa Mungu,
this fruit is on our branches.
haya matunda lazima yawe katika yale matawi yetu.
The fruit of the Spirit.
Tunda la Roho.
Amen. Let us pray. Pray to be able to bear the fruit of the Spirit.
Hebu tuombe. Omba ili uwe na uwezo wa kuzaa haya matunda au hili tunda.
Let us pray for ourselves and others
Hebu tuombe kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine,
to start to pour out the nourishment from God
ili tuweze kuchukua hivi vya kiungu kutoka kwenye hili shina ambalo ni Mungu,
so we are influenced by Him in our lives.
ili Mungu sasa ahusike, yeye ndo ahusike katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus, for your love for us.
Asante Mungu kwa ajili ya maisha yetu.
Thank you for each and every one in this room now.
Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ndani ya chumba hiki.
We just ask you to pour your nourishment into our lives
Tunaomba Mungu kamimine vile virutubisho vyote katika maisha yetu,
so you can help us to bear fruit.
ili utusaidie Mungu tuzae matunda,
Your fruit, the fruit of the Spirit.
tunda la Roho Mtakatifu.
We know that in many ways it can be a miracle
Tunajua kwamba katika njia nyingi inaweza ikawa muujiza,
because it's not easy for us as human to keep off other bad things in our lives.
kwa sababu katika sisi wanadamu ni ngumu,
But we want to have the character of you.
lakini tunataka kuwa na tabia yako Mungu.
We want to be filled with your nourishments.
Tunataka kujazwa Mungu na vitu vyako
And we want to bear fruit,
na kuzaa matunda tu, matunda yako Mungu,
your fruit, the fruit of the Spirit.
tunda la Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Amen.